Lakini wako pamoja tu.
Tutoe mbali ushabiki, tumeona Diamond Platnumz ametoa ngoma tatu hapa back to back. Nazungumzia Yatapita, Zuena na My Baby. Ipi ngoma yako ambayo wewe umeielewa na ukasema kaka amefanya?
Hamna hata ngoma niloelewa hapo. Toka mwaka jana nimekuambia, akitoa nyimbo inayoeleweka, hata mafanzo wa Konde Boy siko tanishangaa. Tasifia. Sasa okay, mimi nisifie Zuena kwa kipi? Zuena, si ndio? Zuena. Zuena tampata wapi zilipendwa au Zuena ipi? Maana mimi nikiimba naona kama naimba zilipendwa au sio bana? Lakini mimi naona zilipendwa ukichukua na Zuena hii ukifanya hivi. Unaniambiaje mzee baba nikusifie? Ubunifu zero. Zuena ukichukua na yatapita ya Harmonize na kusifia vipi ubunifu hamna. Aimbe nyimbo zinazoeleweka, abuni vitu vinavyoeleweka. Mbona nchi na vitu vingi?
Yatapita?
Yatapita kwenda wapi? Yatapita mpaka ufe. Ndio yatapita. Kipigwa KO hapa kesho nenda kupigwa light kule.
Niliona katika Insta story ya Mwijaku pia aliandika kwamba at least kidogo katika Yatapita umeanza na mwanzo mzuri kidogo. Na Mwijaku kama unavyomjua, sehemu ya ukweli anasema ukweli, sehemu ya uongo anasema uongo.
Sawa? Ila uwe Mwijaku. Mimi zero. Mwijaku ametoa pointi 1. Mimi zero kabisa. Na hata tatu hajachukua.
Tegemea album mwaka huu au single tu kama kaka yenu?
Kutoka wapi?
Sitoa single song eh?
Albamu kutoka wapi? Albamu kutoka Mwambino kama Harmonize.
Konde Gang.
Hayo mambo ya ndio maana nimekuambia. Kuna bodi, kuna kamati kuu, kuna uhasibu, kuna management. Sawa. Tutajuzana bado mapema. Hapa tunazungumzia mambo ya single na mambo ya Mwambino na mambo ya Zuchu. Mambo ya albamu tuseko hapa puipi hapa. Maana nikisema mambo ya albamu hapa upande wa pili sijui sura zao watazificha wapi. Kwa hiyo acha nitulize kwanza. Mshono.
Tunaona swala la Mwijaku kukazia mpango wake wiki nzima sasa, anasema kwamba Harmonize ajengewe sanamu lake, na amekazia msije mkamkumbuka Harmonize kipindi atachokufa tu. Kwa upande wako unaonaje, yuko sahihi au
Hey, yuko sahihi, sikawakumbusha. Kawakumbusha kwanza Mwijaku karudi. Ameanza kazi yake.
watu ndio wanauliza kwa kipi ambacho amekifanya Harmonize mpaka ajengewe sanamu?
Kwa kipi? Wafuatilie kwanza kazi zake. Sasa wewe kwa akili yako na 2022 kwanza mwezi wa kwanza sawa bana mpaka mwezi wa 12. Nani kachafua hali ya hewa? Nikuulize wewe. Nani ana ngoma kali? Nani ana hit kali? Nani ana ngoma kali? Nani ana hit kali? Nani ana albamu kali? Nani anafuatiliwa vizuri? Mashabiki wake.
Sasa ukiangalia tu Burna Boy tu kule kachafua sana Nigeria na hajamjengea. Yaani Harmonize ni nani eh?
Sasa umenihamisha TZ umenipeleka Nigeria.
Tunatumia mifano hai kwa sababu Marekani wana vigezo vyao vingi.
Hivyo ni vitu vitu tofauti.
Ukiacha kuhiti kuchafua hali ya hewa, wanaangalia pia una rekodi gani na gani za kimataifa pia.
Haya, wewe ukitaka sanamu ajengewe nani? Kwa aliyofanya mazuri hapa nchini, labda nikuulize wewe. Maana labda niuliza swali kuna upande wako mwenyewe muelewa.
Sina upande, ila nilikuwa nafuatilia sana comment. Wengi sana wakawa wanampa upande wa pili kwa Diamond.
Na ndio swali lako lilikolenga huko. Tuendelee na mambo mengine.
Na ndio maana
Sawa? Lakini kuna ngoma ambazo zikisikilizwa au zikitoka unajua kabisa hizi ndo kazi tunazozitaka. Kwa hiyo kuna ngoma au sio bana, alafu kuna muziki. Kwa hiyo hii ngoma ya single hii single sawa bana. Ukianza kushindanisha sijui Zuena, sijui nini, sijui nini, kwanza unamkosea Diamond. Diamond amekaa chini, amepika kile chuma, ametoa ngoma kazi, yani kikazi. Ngoma ya kikazi ya Harmonize ni Harmonize na yule mwanaume wa Kenya. Basi hiyo ndo ngoma ya kikazi. Na baada ya hii ndio utasikia kazi sasa zenyewe tunakujaje na 2023. Hii ngoma tuko single. Tunawaambia umma kama mara ya kwanza tulivyomrudia Kajala tulimuimbia nyimbo. Au sio? Tumeshaachana naye, basi kuna goma linakuja ndio hilo. Mtaona ni video lake. Tukishamaliza hayo sasa mapenzi yetu hayo au mapenzi ya kwake yeye. Sisi tunahitaji kazi.
akalalamika sana.
Ndio hiyo ngoma hiyo ya Harmonize na nani unamuita yule? Kumbe unaelewa. Alafu na ngoma ya Harmonize na Bana. Alafu na ngoma ya Harmonize na Bruce Lee. Unajua swala hilo? Hizo ndio ngoma za kazi. Alafu na ngoma za kumimpa anajifurahisha mwenyewe. Kwa hii kama hii hapa kwa
Nasikia hapo kwa bana hapo kwamba ngoma zinashindwa kutoka. Kuna ngoma nne nasikia washarekodi, lakini zinashindwa kutoka kutoka na bana anambania sana pande za kushuti video.
muda. Kila kitu kina muda.
Si ndio bana hana muda wa kushuti na Makonde.
Kila kitu kina muda. Bana ana muda wa kumshinda Makonde kivipi?
Wakati kila siku wanawasiliana unaongea, wewe vipi baba? Waambie hao unataka kuambia. Sisi tumeshajipanga vizuri huu mwaka. Wakae mkao wa kula. Tena wajipange kabisa. Kama wanagombana wenyewe na wajukuu zao huko, tutamuuza Harmonize.
Tegemea albamu nyingine mwaka huu au kwamba atatoa single single hizi kama kakake
Amesha kwamba yuko single. Single imeshaisha. Yuko single. Jimbo manake liko wazi. Kwa hiyo anayotaka aje. Uwe na hela lakini. Maana Harmonize sasa hivi anataka mwanamke mjasiriamali, uwe na hela. Usiwe kama dada yetu alikuja kivingine mpaka wazee wakaona kwa mbali. Ama akitaka kuingia miguu miwili pale kuoa moja kwa moja, akitaka kujipiga kitanzi pale, bi mkubwa akaona we nitakutoa lazi sasa hivi, unaona hapo we share share tu malavu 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 lao, sio ndoa. Hataki uone sisi mjini hapo. Wewe umeenda kutafuta hela huko. Unataka kurudi hapo kwa namba moja, si ndio? Umeenda kutafuta hela mwanangu, hela unayo, tumia hela vizuri, imba mziki, wafurahishe mashabiki wako, wafurahishe serikali yako, wafurahishe wazazi wako, wafurahishe ndugu zako. Huyu mwanamke achana naye. Utarudi huku na mikorosho utakuwa hamna. Harmonize akasema sio kweli. Harmonize alishaandaa huyo kitakuoa. Ile pete ile pale unaona ile pete ile alumpesha ile. Mama yake ndo kaingilia kati. Ilibidi ndoa pata mwezi mmoja mbele shaoa. Chukua hiyo.
za ndani.
Sio za ndani, iko wazi.
Alilogwa nini?
Sasa mimi sinakwambia ukweli. Na mapenzi yana vitu vingi bana. Alafu mapenzi unaingia kimya kimya tu au ovyo ovyo. Kuna mwanamke mwingine akiona hapa kuna mlungula, dola dola zipo, anadoko doko doko doko, anaenda kukulogea ile dola doko doko anaenda kukulogea. Sasa Makonde analogeka kamshindwa Mwambino, hata Moza Kajala.
Sasa mbona analalamika sana katika mapenzi kwamba yeye ana bahati hajaumbiwa yeye.
Lazima alalamike, yeye si msanii. Sasa ndo nyimbo hizo wataka alalamike nini? Aseme ana bahati kwa sababu ana hela. Hana bahati na hela anayo, hana bahati ya mapenzi kweli.
Mwenzake kaimba kabisa, ana jina na ana hela, anapendwa na madem na masela.
Nani? Unanyudisha utopolo. Yaani masela tumpende mwanaume mwenzetu unakuja akilini. Tuongelee vitu vya maana bana, acha kumuongelea Mwambino bana.
Mbona Zuchu jana analia?
Acha na wewe Taila wewe.
Show show Afrima.
Aisha. Mtaonga hela mpaka mtafilisika ili muweze kufika mbali. Imba mziki ndio fike mbali. Mtaonga hela mununue tuzo, lakini bado mko hapa hapa. Hata gramu amchukue, hata tuzo za South Africa mchukue. Mtachukua hapa hapa.
Ndio maana kaingizwa kwenye category.
Dola. Wewe ukiwa na hela tuzo kawaida tu. Kwa sababu wale wanaoenda nao wafanya biashara, wao hujui swala hilo.
Konde Gang hawana hela.
Hatutaki sisi tuzo za kununua. Kwa nini tuwadanganya mashabiki wetu sisi? Tunaimba muziki asilia. Tujue mafansi wetu wako wapi. Na mashabiki wako wapi.
Sasa kama tuzo za BET, kuna mtu anaweza kuzinunua zile za BET?
Zipi? Zabiti? Baba, hii dunia kila kitu biashara. Umeelewa? Corona yenyewe biashara. Hujui? Wewe vipi? Ukimwi mwenyewe kuna mtu kapandikiza. Corona mwenyewe kuna mtu kaleta virusi afu baadaye tupige hela. Hujui swala hilo? Hii dunia jamangu.
Unaambiwa kuna milioni 170 huko kwa ajili ya kutunza ujauzito tu wa Zuchu.
Tukisha kufa ndo umepoteza. Ujauzito wa nani? 170 za nani hizo?
Diamond huyo,
Hiyo 170 angewatafuta wasanii wengine akapiga nao collab. Atawadanganya hawa akina mapua, sio sisi. Sisi tunajielewa, tuweze kudanganywa na mjinga mjinga kama yule. 170 kwa sababu ya Zuchu.
kwa sababu ya mimba ya Zuchu tu.
Anunue kwanza nyumba ya kuishi. Alafu ndo atumie 170 kwa Zuchu.